VibrationTV, burudani masikioni pako.
Naam, karibu sana VibrationTV na ripota wako wa entertainment, niite Blue Boy, na leo kuna best interview ama kuna exclusive interview. Nimemtembelea Feko Amada, nimeona sio mbaya leo nije kuishi naye atuambie kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Kama unajua tu ni siku kama mbili tatu zimepita hapo. Kwanza alikuwa naandaa kazi na Kidi Mnyama, pia ameweza kupata donge nono la kuwa ambassador. Mimi mwenyewe sijui kama ni ambassador wa nini, nikaona sio mbaya nije kuishi naye atuambie mwenyewe kwamba ni ambassador wa nini. Subscribe, like, comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Mimi niite Blue Boy, behind camera niko na director Say, namfuata kijiweni kwake ambako yuko. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zikoje?
Kama kawa tu.
Inakuwaje huko vijana? Mishe ziko poa? Kaka, inakuwaje?
Sana.
Kama kawa.
Sure.
Bwana, kwanza siku yako ya leo imeanzaje kaka?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, afya njema nini. Mimi nafurahi.
Wewe unafurahi.
Yeah.
Basi tupe story kidogo kuhusiana na siku yako ya leo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata demu mpya. Kwa hiyo nina penzi jipya, kwa hiyo mimi nafurahi pia kwa sababu ni siku njema sana kwangu.
Yeah.
Yeah.
Umepata demu mpya.
Yeah.
Kwa jina tunaweza kumjua?
Kwanza mimi tokea yani toka naanza nimezaliwa sina mazoea ya kutia mademu kwenye mitandao. Kwa hiyo sio kirahisi.
Yes.
Demu wangu kama macho.
Yeah.
Yeah.
Ambao wana mazoea yao unaweza kuambia nini?
Ambao
Wanayo mazoea kuwaweka mademu wao kwenye media, unaweza kuambia nini?
siwezi nikashauri kwa sababu wanaona ndo njia sahihi. Kwa hiyo mimi sioni kama ni njia sahihi, ndio maana mimi napita hivi.
Yeah.
Yeah.
Una chochote cha kuambia?
Sina chochote kwa sababu hata na wenyewe wanaposema kwamba mtu asipotia demu wake mtandaoni na wenyewe wanaweza kaniambia kitu. Kwa hiyo tusiambiane.
Msiambiane.
Tuishi hivi.
Kila mtu akaze na hamsini zake.
Hivyo tu yani.
Ya, bwana, nikirudi kama siku tatu nyuma ama siku mbili hapa, umekuwa ukiandaa kazi wewe pamoja na Kidi Mnyama.
Yeah.
Unaweza kutuambia kwamba ile kazi inatoka lini au tayari ishatoka?
Ile kazi ikitoka mtajua, lakini kuna mipangilio ambayo tumeipanga. Kwa hiyo ikitoka mtajua. Yeah.
Na mpaka sasa hivi imefikia kama asilimia ngapi ya kukamilika?
Tuseme kwamba kazi imeisha, lakini tu mipangilio ya kuitoa ndo haijakaa. Kwa hiyo ikikaa mtapewa taarifa pia, mtajua.
Tukirudi kama nyuma nyuma hapo, ulikuwa umepotea kwenye game na ulipotea kabisa kwa muda mwingi sana, lakini sasa hivi umerudi kwa kishingo. Yaani tutegemee umetuletea kitu gani kipya ambacho tulikuwa tujakuzoea nacho before. Sasa hivi umetuletea kitu gani ambacho ni kipya zaidi?
Mimi kwanza nikukate kauli, mimi sijawahi kupotea kwenye game toka naanza.
Yes.
Nimeanza 2020 mpaka leo tu na chuma tu.
Yeah.
Yaani kupotea hapo labda nitasema kwamba eti nilikuwa sitoi ngoma, lakini mtaani utasikia Pilato tu.
Yeah. Mtaani utasikia Pilato, lakini kupotea hujawahi.
Hakuna she.
Sisi tunaongelea hivyo kwa sababu ukitembelea akaunti yako ya YouTube kuna kipindi ilikaa kabisa muda sana ipost. Ndio maana sisi tunazungumzia hivyo.
Mimi ni mkubwa. Mimi sitoi ngoma kila muda nini, mimi najitengenezea mazingira ya kuishi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaitengenezea mazingira ya kuishi.
Yaani mimi sitaki kuinspire kesho. Kwamba mimi naweza nikaa hata mwaka mzima siimbi, lakini ukiingia mtaani chuma kipo tu mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo ni vile ambavyo mimi najua naishi vipi.
Yeah.
Yeah.
Tukiongelea kwa maeneo yetu haya, tukiongelea kama hapa nyumbani kwetu, ni kitu gani ambacho unajivunia?
Kwanza najivunia mazingira ya nyumbani. Pili najivunia sana kuzaliwa mazingira kama haya. Yaani najivunia kila kitu ambacho kipo hapa, najivunia mpaka watu wa hapa, mpaka yani kila kitu najivunia. Yeah.
Juzi juzi nilitembelea status yako WhatsApp, nikakutana na kwamba unajinadi, unatamba kwamba umepata fursa ya kuwa ambassador. Sasa mimi nikajiuliza atakuwa ni ambassador wa nini? Nikasema no, nikikutafuta nikikupata uweze kutuambia, tushare pamoja na mashabiki zetu wa VibrationTV, uweze kutuambia kwamba umepata cheo cha uambassador wa nini.
Sijinadi nimepata, ina kwamba nafurahia mafanikio. Unajua zamani tulikuwa tunafanya kazi lakini hatuingii kwenye mikataba. Kwa mpaka tumefikia kwenye mikataba na kwamba tunazidi kukuza kile kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua niliyopiga. Kwa sababu mpaka nimeingia kwenye kumwaga wino, inaona kwamba kuna mikakati ya kikazi inafanyika. Kwa hiyo sina wale watu wakubwa sijui wakina nani, watu wenye makampuni, utofauti ni nyumba na lami tu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye masuala ya wino kitu kimoja.
Yes.
Yeah.
Basi tudokeze ni ambassador wa nini?
Ni ambassador wa Nyaru Search.
Yes.
Yaani yeyote ambaye ana talent ya kuimba, comedian, anaweza kaja akafanya mashindano, basi yake akiibuka wa kwanza anachukua zawadi yake nono.
Yeah.
Yeah.
Na mashindano yanaanza lini?
Yanaanza tarehe 11. Kwa mpaka muda huu tunaorodhesha watu washindani. Yeyote ambaye anaweza kushindana, anaweza katokea tu.
Yeah.
Yeah.
Yaani nyinyi hamchagui, ni yeyote yule ambaye atakuwa ni mwanasanaa, ukiwa ni comedian, ukiwa sijui ni mwana gospel, unaimba muziki wa kawaida huu, basi unakaribishwa.
Yaani hiyo hapo haibagui mtu, hata Nyago akitaka anaweza kaingia. Yaani hiyo hapo haikombe si kombe ti nani, mtu yoyote anaweza kaja akafanya mashindano akachukua zawadi yake.
Yeah.
Yeah.
Mimi nikafikiri kwamba ni wale wasanii ambao bado wameanza anza kama machipukizi, lakini unasema hata Nyago follow akitaka anaingia.
Yaani akitaka tu yoyote, akina nani, akiwa kwamba ana talent. Unajua pale sio kwamba kwa sababu ni Nyago ndo atachukua.
Yeah.
Pale tunakagua talent yake pale. Tunamwangalia huyu ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Kwa hiyo yoyote anaweza kaja pale akaingia tukamkagua, si kama wajaji pale. Tukampa nafasi akachukua zawadi. Unajua zawadi yetu sisi haibagui kwamba eti huyu ndo hivi au ndo hivi, yoyote. Talent unayo, njoo tufanye kazi.
Yeah. Na ni vipengele gani ambavyo mtu anapaswa kwanza avifuate mpaka afike kuingia kwenye hiyo tuseme Star Search yenu?
Yeah. Ni kujiorozesha tu kwa sababu tunaorozesha bure kabisa. Hii hapa ni kwa sababu kusupport vipaji. Unajua vipaji ni vingi lakini management ni ndogo. Kwa hapo kuna mtu ambaye labda hana simu, yaani hana simu, hana mitandao labda watu kumuona. Kwa hiyo kupitia sisi wale watu ambao wana msaada wawekezaji wanaweza kumchukua, kwa maana atakuwa ameonyesha talent na watu wanaona talent yake. Kwa hiyo ni njia kati ya kuonyesha talent ya mtu na kumpa mtu management. Hata licha ya hivyo ana zawadi yake inaona, na pia anaweza kupewa, atapewa offer ya video, atapewa offer ya kushoot. Kwa ni yeye tu kujiandikisha, mtu yoyote yani.
Yeah.
Yeah.
Labda hapo hapo kwenye video na pamoja na audio hapo niona la kugusia zaidi. Umesema kwamba atapata nafasi ya kupewa audio pamoja na video.
Yeah.
Atakuwa ni mshindi wa kwanza tu mpaka mshindi sijui kama wa pili, wa tatu kama hivyo.
Nafikiri hiyo tukianza ndo tunaanza, lakini hiyo ipo. Na sio tu hiyo video na audio. Anataka hata nafasi hata kukaa na mimi mwezi mzima tuna party, ni kwa sababu ukikaa na mimi ni kuenjoy na kupeleka sehemu nini.
Hapo utakuwa unapiga piga hapo tomera.
Portomera nini na kusafirisha. So unajua mimi ni mtu wa mbele mbele.
Yeah.
Naweza nikamsafirisha tukaenda hata kula bata wapi nini. Kwa hiyo kuna ofa nyingi za mtu wa kwanza.
Yeah. Na kwenye harakati za kujiandikisha, tuseme kwamba anajiandikisha kwa nani hasa?
Ananicheki mimi, si ndo ambassador. Ananicheki mimi, anatumia majina yake, kila kitu, address ya kwao na jina lake la usanii. Basi tunamjaza kwenye form na siku ambayo tunaanza zoezi tunawaita, wanakuja kuchukua namba zao nini, kwa zoezi linaanza.
Yeah. Na mchakato wa kujiandikisha umeshaanza au utaanza hivi soon?
Mchakato ushaanza, nafikia sasa hivi tuna siku mbili na tumemshukuru Mwenyezi Mungu, vipaji vipo vingi.
Yeah.
Tunazidi kupokea watu kila siku na sisi tunataka idadi ya watu wengi.
Yeah. Labda nidokeze tu kidogo hapo kwamba ni msanii gani mkubwa hapa nyumbani kwetu ambaye tayari kashajiorodhesha.
Wasanii wakubwa mbona wamekuja wengi sana.
Yeah.
Unajua usanii brand, lakini wasanii wengi bado hawajashikiliwa vizuri. Mimi sikudanganyi, wasanii ambao wana mikakati ya usanii ambao kabisa washakaa kabisa wamenyooka, ambao labda wamejijengea mazingira mazuri, ni wachache sana hapa nyumbani kwetu. Wengi bado wasanii mtaani tu kwa sababu wanaposti, lakini hajawa msanii, hajawa na nguvu ya kisanii bado sana.
Yeah. Na hapa nyumbani kwetu kumekuwa kuna zile hata matunzo hapa nyumbani kwetu kumekuwa kuna zile kwamba kuonewa, kuoneana sana, labda kuna hichi kitu ambacho mmekileta nyinyi. Majaji watakuwa ni wale wale ambao tumewazoea siku zote mpaka watu wanakuwa wanalalamika kwamba kuonewa onewa, ama mmekuja na kitu cha utofauti zaidi?
Kwanza hii sio tunzo.
Yes.
Hii hapa kwamba hata talent mtu anaona kwamba ana kipaji, huyu ana kipaji. Na zile tunzo za kambini ukisema kwamba kuonewa kupoko kwenye tunzo, ukiona mtu akachukua hiyo imemstahili. Yaani nakutolea mfano wa mwaka jana kwenye soka. Mwaka jana walikuwa wanapigania Vini na Rodri. Lakini aliochukua ni Rodri. Ijapokuwa comment sijui Vini, lakini yule aliochukua ndo anaandikishwa pale. Kwa hiyo kwenye vitu vya kupewa ukiona mtu kapewa basi hiyo amestahili. Yeah.
Lakini wewe kama ambassador watu watakuwa wanalalamika sana kwamba ambassador ambaye tunamjua basi hapa kwenye upande wa wasanii kuna marafiki zake. Huenda hakutokuwa zile nani nani mpaka rafiki yake achukue.
Nikiwa kama ambassador nikisema pale sio kwa sababu ni fake, yule ni jaji.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye anaangalia haki na sio mimi mwenyewe. Tunafanya mawazo ya watu wengi. Mimi ni mmoja wapo tu. Yeah.
Wewe ni mmoja wapo.
Yeah, kwa pale kutakuwa kuna akili, mimi naweza nikatoa hili, mwingine akasema ah, ipo hivi. Kwa hiyo ni tunachangia kile kitu kwamba mimi naona huyu na hata watu wanaona. Unajua kuna vitu vingine ambavyo hata vihitaji hata kuongea sana.
Yaani yeah.
Inajionyesha tu. Kama jana alivyochukua Dembele pale.
Yeah, inajionyesha.
Ipo hai. Yeah.
Basi kwa kumalizia malizia neno moja kwa watazamaji wetu wa Vibration TV pamoja na mashabiki zako wote.
Si tunawapenda, tunamshukuru Mungu tuna afya njema, na pili tunaomba watu ambao hawajajiorodhesha kwenye hizo harakati waje wajiorodheshe. Unachukua namba yangu 06 250 99 682. Unanitesti basi unatuma vitu vyako hivyo tunakuorodhesha na baadaye unaingia kwenye mashindano. Ukiibuka wa kwanza unachukua hiyo dude nono. Kama hivyo.
Lakini brother, umenikosea sana ukosa kunitajia hata msanii mmoja tu ambaye amejiorodhesha.
Wasanii wakubwa wengi sana hapa 80% wamejiorodhesha.
80%.
Ya 80%. Nikisema kwamba 80% ni kwamba kwenye 10 kumejiorodhesha watu 8. Au kwenye 100 kumejiorodhesha watu 80.
Basi tuseme kwenye hao 10 wamejiorodhesha 8, nitajie wawili.
Ah, sasa nikataja, unajua vitakuja, sio kwamba vitu vya kuficha.
Yeah.
Mtu anapojiorodhesha ina maana kwamba hajawa wazi. Kwa hiyo siku ya mashindano mtawaona, fanya mazoezi, wanashinda. Na ile kujiorodhesha sio kwamba eti labda amejishusha, ni kutafuta kitu. Unajua kuna msanii anajua, yes.
Na kuonyesha watu kwamba anajua.
Yaani pale anaonyesha kwamba watu mimi najua.
Sio studio.
Na ukiona msanii ambaye haji hapo ni muoga. Hawa wasanii wengi tu hapo. Unakuta wengine hawajui kuimba.
Yeah.
Akifika kwenye biti anagonga biti anaimba sana, lakini akitaka kuimba vizuri aje kwenye bongo.
Yeah.
Aje kwenye hii haya mashindano ya Nyaru Star Search. Akiwa anajua kuimba shehe, utamwona anajua kuimba. Akiwa hajui unasema huyu hajui. Ndio maana kuna wasanii wengine wanakimbia, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wale nguli wanakuja na wanaonekana kabisa wanajua kuimba. Yeah.
Kaka, nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana brother.
Yaani nimependa sana.
Asante sana.
Ewe ni mtazamaji wetu wa Vibration TV, mimi niite Blue Ball, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na my big brother, my brother kabisa, huyu hapa anaitwa Feko Amadan. Nimeongea naye vitu vingi, tukaniambia kwamba collaboration yake pamoja na KD Mnyama hivi soon itakuja, itakuwa out kwenye platform zote za music, itakuwa out. Pia akatuambia kwamba kuhusiana na kile ambacho ulikuwa unakisikia kuhusiana na ambassador, yeye akasema kwamba ni ukweli, na yeyote yule ambaye ana haja aje ajiorozeshe, utakuwa unazipata zote kupitia hapa hapa Vibration TV. Behind camera niko na director Dos, mimi niite Blue Boy.
Vibration TV, burudani masikioni pako.